Nyama kwenye mobile butcher, naweza kupa namba kumpigia. Kwa hiyo Masele tu kwenye elimu wameshazungumza. Mimi ukinipa udiwani nitakuwa naenda kuziba pengo kule sekondari, na sijaanza leo, sijaanza juzi. Na ukiwauliza kule, kumuuliza yule mkuu wa shule, nishampa vitabu vya maswali na majibu vinne. Muulize Jinai, kitabu cha fizikia anachofundisha form 4 nilimpa mimi, kamuulize. Headmaster yule ana vitabu vitatu nilimpa mimi. Na hivi karibuni nitawapelekea review za Kiswahili na jiografia. Mimi ni mdau wa elimu. Kwa hiyo mkinichagua, naenda kwenye baadhi ya madiwani na mshauri na shawishi afisa elimu kwamba walimu wakigawia wilaya Kibondo, hebu ikumbuke na moyo wosi. Na mimi kabla walimu hawajaja, mimi mwenyewe naenda kupiga hesabu, ni mtaalamu wa hesabu. Usiponielewa kwenye hesabu una matatizo. Yaani kufundisha hesabu usinielewe, wewe unaumwa. Mimi nafundisha hesabu na sayansi. Hapa anionda ama biolojia, kemia, uraia ndio nimefika uraia. Ni sasa ni kikere ukitere mumazi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafundisha wakati unajaribu kuziba pengo, nafundisha mwenyewe. Kwa hiyo Masele, Masele mchague, utaona miujiza. Sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa ninaweza nikaongea mambo mengi, nimalizie tu kwa kuzungumza kuhusu mikopo ya akina mama 4%, walemavu 2%, vijana 4% ni takwa la kisheria Tanzania katika halmashauri zote zilizoko Tanzania. 10% ya mapato ya ndani ni kwa ajili ya kukopesha makundi haya matatu, lakini kwetu hapa haziji, wanazipiga juu kwa juu, haziji. Matokeo yake sasa watu wamegeukia kwenye mifuko, kwenye mikopo, wanahitaji ile mikopo. Kuna Kiswahili kizuri wanahitaji, wanaisha kausha damu. Matokeo ya kausha damu, ndoa zimevunjika. Wengine sasa hey, ni hatari kutokana na kausha damu. Sasa ndani ya ukaliki wanalala mzungu wa nne kwa sababu ya kausha damu. Mama na azima 800,000, wakati anapokuwa amebana kulipa anasema mimi sijachukua. Hapo lisali huyu ni nani jamani? Si Jenerosa huyu? Si Karikumaso huyu? Ni mgogoro, ndoa zimevunjika, na kama zikuvunjika, watu wana usongo wa mawazo. Unakuta watu wanakufa. Mtu anatembea barabarani, unaona amepinduka kama trekta. Sababu ni hiyo. Kwa hiyo nachoka kufanya niki kule kwenye halmashauri, nitahakikisha nafuatilia kwanza, nahamasisha vikundi vifuate taratibu za kisheria ili viweze kukopesheka kule. Na mimi ni kwenye hesabu, ukiniambia mapato ya ndani ni bilioni 100, mimi nachukua 10% ya bilioni 100 tayari. Nikimaliza za halmashauri, nikimaliza nagawa kwa 19, kila kata ni hizi. Nikimaliza natulia, mkurugenzi unasemaje? Leta habari. Kata yangu ya Msagara kuna vikundi kadhaa, ndivyo nitakavyofanya. Lakini niombe tena mwisho, wale mabalozi waliopewa baskeli mshukuru, lakini kura zote kwa Masele. Baskeli ile thamani yake ni kama 250,000 ukigawa kwa miaka 5, kwa kurahisisha gawa kwa 60, miaka 5 kwa 60, ondoa sifuri moja, unabaki na 25,000. Gawa kwa sita, karibu 4,000 na kitu, mwaka mmoja elfu na kitu. Gawa kwa 30, utapata kwa siku. Huyo mtu anakutania, piga chini.
Piga chini na wenye simu wote kila siku wanasema usichague mula rushwa kwenye kura za maoni. Kura za maoni, kesho kuna kura za maoni. Kulikuwa na kikao cha watu 123 waligawana shilingi 10,000 10,000, sawa sawa sana shilingi 1,230,000. Na hicho kikao nina audio yake. Jamaa aliyekuwa anapokea mpunga, nimpigia akanipa mrongo mzima, na tukaandaa mchakato fulani ukafeli. Basi tu hao watu piga chini, hawafai. Kwa hiyo mimi nafikiri, unajua nikisha kuongea nimesha gain momentum. Kwa hiyo nafikiri niachie hapa, ni mengi nimezungumza. Naomba kura zenu na kura za mgombea urais. Asante sana kwa kunisikiliza. Tutaonana siku nyingine.